Wamejawa dhuluma na haki haipo tena, tena wamekosa huruma. Ya Rabbi.
Hani. Anita, mke wangu.
Abe mume wangu.
Unafanya nini mke wangu?
Mume wangu. Si umetoka na mimi hapa?
Nini?
Ndiyo wewe mume wangu.
Nini mke wangu? Mbona mimi sijafanya kitu na wewe?
Hujui umefanya nini?
Hii ni mara ya pili sasa. Nini kinamkuta mke wangu?
Karibu kijana, vua viatu na uketi hapo.
Nina matatizo mganga.
Ndiyo, naona mzimu wa kijana tuliyemwondoa duniani unakufuatilia.
Ndiyo, nisaidie mganga.
Sawa, nitakupatia dawa, hautakusumbua tena. Shika hii dawa hii. Sawa, hakuna kitakachokusumbua tena. Kamata, hautosumbuliwa tena na tena. Sawa. Sasa unaweza kwenda na usiogope. Tumetoka sasa hivi hapo wewe. Hivi mnadhani hizi kazi ni rahisi rahisi tu eti?
Na matatizo mganga.
Kweli umefika hapa nikakupatia dawa tena muda sio mrefu, na tena
Lakini mimi sijaja hapa mganga.
kijana, umekuja hapa na ukaondoka, alafu muda sio mrefu.
Mbona sijawahi fika hapa tangu siku ile? Nini kinaendelea?
Nenda, nenda, toka. Wewe kijana, unanitakia nini wewe? Nasema unitishe. Hakunyoosha. Kumbe ni wewe. Ungekuwa mwanaume wala usingekufa. Yaani tulivyokuwa bado umeona haitoshi, umekuja kutusumbua sisi watu wazima. Wewe
Nilitamani niwe mganga ili niwaokoe wanadamu, niwatetee wanaoonewa na niwatatulie matatizo yao. Lakini wewe.
Umedhulumu nafsi za watu pamoja na nafsi yangu. Na kuhakikishia deni la marehemu lazima lilipwe.
Baby, kwa penzi ulilonipa leo, nikakuletea zawadi. Ee Mungu wangu. Mambo gani tunafanyiana? Tunachunguzana tu.
Kulikoni mke wangu?
Jamani mume wangu, umeshindwa kusubiria surprise chumbani hadi unifuate huko. Ayubu. Ayubu.
Hani? Anita mke wangu.
Abe mume wangu.
Unafanya nini mke wangu?
Mume wangu. Si umetoka na mimi hapa.
Mimi?
Ndiyo wewe mume wangu. Ayubu. We Ayubu wewe.
Na.
Shida nini mume wangu?
Hamna. Ni uchovu tu mke wangu.
Ha? Mume wangu, itakuwa unanichiti siku hizi sehemu eh? Wewe unasemaga kitandani huchoki, leo imekuwaje?
Wewe nitakuzaba makofi.
Ha? Ayubu. Ayubu. Naomba unisamehe kama nimekukosea.
Kaa ndani wewe.
Ha? Mume wangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tazama nalikabidhi mikononi mwako kanisa hili pamoja na watu wa kanisa hili. Baba, ninakwenda kinyume na kila hila za adui mtakaosimama katika kanisa hili. Ninakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninang'oa kila pando zote za adui. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila pando zote. Ninavunja kila madhabahu za maadui. Ninavunja kila madhabahu za ibilisi kwa jina la Yesu aliye hai. Ninawakabidhi hata viongozi wa kanisa hili. Baba, usimame nao, usemezane nao, uepushe na majaribu ya dunia, uepushe na majaribu ya huko wapitako kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu unayefanya jambo pasipowezekana. Baba, ninasema asante kwa kuwa ni Mungu unayetenda. Haleluya. Ayubu, Ayubu, umekombolewa wewe pamoja na mke wako na familia yako na itakasa kwa damu ya Yesu. Sema amina.
Umejuaje matatizo yangu?
Ulifika ukanieleza.
Achana na mimi, nyinyi ndio wachungaji wa uongo.
Shuka Roho Mtakatifu, washa moto, huwa roho mbaya, roho za kichawi, roho za maadui, roho mbaya, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninazivunja na kuziharibu, ninaziteketeza katika jina la Yesu kwa sababu ile hai. Moto wako ukapata kuteketeza kila madhabahu za adui, madhabahu za kichawi, madhabahu za majini, kwa jina la Yesu. Ninawatupilia mbali katika bahari kwa jina la Yesu. Sante Mungu kwa kuwa ni mwaminifu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninang'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Sante Mungu, wewe ni mwaminifu. Sante Mungu kwa kuwa unafanya sasa na mapenzi yako. Sante Yesu. Sante jemedari wa vita. Thank you.
Ili mwana wa Adamu aweze kurudi duniani.
Jesus.
Habari njema inatakiwa ihubiriwe kwa kila kiumbe na kila mahali.
Wewe ni nani?
Je, mtu kudhulumu nafsi ya mtu mwingine ni habari njema?
Hapana.
Basi deni la marehemu lazima lilipwe.
Lihimidiwe jina la Yesu Kristo kwa Roho wako Mtakatifu kwa kunionyesha haya. Sante Mwokozi. Amen. Una matatizo gani kijana?
Nimeenda kwa mganga nayemtegemea, amenikataa, na nikirudi nyumbani ni mauzauza kila siku.
Ulishawahi nafsi ya mtu?
Kweli nakiri, niliwahi kuua kwa tamaa za mali.
Mali zipi hizo?
Ni hisa za kampuni na mke wa mtu.
Deni la marehemu ni lazima lilipwe.
We nani?
Chukua mali zote ulizonazo zirudishe, umkabidhi huyo mwanamke na pia uachane naye, alafu uje kanisani nikuongoze sala ya toba.
Mume wangu, nini kinakusumbua tena?
Nisamehe sana mke wangu.
Nikusamee nini tena mume wangu, kwani umenikosea nini? Mbona mimi sikuelewi mume wangu, nieleze basi nitakuelewa.
Ni stori ndefu mke wangu.
Ni stori gani hiyo mume wangu? Niambie tafadhali.
Utanielewa mke wangu?
Nitakuelewa, usijali.
Sawa. Mimi naomba unisikilize kwa makini.
Sawa mume wangu, nakusikiliza.